8,000.
Eh, na ni daily.
Mhm.
Unaitwa Ruto Ochebo. Haya, tuambie.
Ninafanya biashara ya boutique.
Aha.
Nilipopata hiyo pesa 23,000, 22, 3,000 ilipelekwa kwa savings.
Songa mbele kidogo.
Nilienda nikanunua beli ya mtumba ya shilingi 16,000, min dresses. Niko kule Alupe. 3,000 nikaweka kwa rent. After pole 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 nauzia students huko Alupe University. Nilianza na first bale, after that first bale nikasonga to the second bale, after that second bale niko saizi in third bale, of which napata kitu kama 80,000 to 90,000.
Eh, kila mwezi? Kila mwaka?
Overall.
Overall.
Overall, yani nikimaliza hizo kuuza mitumba napata 80 ama 90.
Kutoka kwa 25 umefikisha 90.
Kutoka kwa 25 hadi Yeah.
Pongezi sana.
Asante.
Kaza kabisa. Nani mwingine? Kutoka Busia. Sasa nataka nimsikize kutoka Bungoma, yuko? Haya, Kakamega. Sema, sema ndugu yangu.
Habari zenu, naitwa Milton Wanjala from County Shieywe Ward. I'm a beneficiary of NYOTA. Tulipata 22,000 as first disbursement, 3,000 ikaenda. So time tulikuwa training na MCA ya Kakamega being led by Madam Doreen, tunashukuru sana, walitupea training na hiyo training wakatuambia kama tuko na kazi we can incorporate other businesses within our work so as to increase sales.
Sawa sawa.
So mimi nilikuwa pesa mlinipea, si ati nilikuwa naanza biashara, nilikuwa already na existing business. So I was doing nails, I'm a nail tech. Niko hapo Kakamega, Signature Building second floor, wasichana wote mnaweza nitembelea pale. So hiyo pesa venye nilipata,
Wewe unasema wasichana peke yako wakutembelea?
Eh, wasichana peke yake.
Kwa nini?
Wasichana peke yake.
Haya.
So
Haya, tuambie sasa biashara iko vipi?
So venye nilipata hiyo 22,000, na mimi nafanya nails, nikaona niko na wateja wanakuja kuunda makucha na wanataka kuunda nywele. Nikaamua ni incorporate salon business.
Haya.
I created employment for two ladies, wakaanza salon.
Aha, unamlipa mshahara ngapi? Na commission?
Yeah.
Kwa hivyo mmoja anapata kama kiasi ngapi kwa siku?
Like kusuka ni 50-50.
50-50.
Yeah.
Na anafanya vichwa.
It depends na speed yake.
Haya.
Aya, so with the increase of sales na salon, nikaona ni introduce locks.
Sina za kutosha. So and they were also asking for different varieties of mushrooms.